Masanja Television, we do gospel.
Niko Mvumi, Dodoma, Tanzania. Leo Masanja TV iko hapa, lakini ni katika sherehe kubwa sana za uimbaji zilizofanyika hapa Mvumi, Dodoma, Tanzania. Lakini kama tunavyojua kwamba moja ya shughuli kubwa sana itakayofanyika mbinguni ni pamoja na uimbaji. Lakini baada ya tukio nimebahatika kukutana na mchungaji wa mtaa wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye alikuwepo pia katika sherehe hizi za uimbaji. Atajitambulisha anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina naitwa Mchungaji Musa Bwile Mshangi, mchungaji wa mtaa wa Mvumi na Chamwino wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Asante sana mchungaji. Unazungumzaje tukio la siku ya leo?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa tukio la leo. Tukio lilikuwa zuri, kwaya zote zilikuwa zimejipanga vizuri, zilikuwa zimejiandaa na hata walimu wao walikuwa vizuri. Napenda tu kusema kwamba uimbaji ni ibada. Na kwa kweli leo nimeshuhudia uimbaji wa Kiadventista ukifanyika hapa Mvumi. Kwaya zote zimeonesha namna tunavyotakiwa kumsifu Mungu kupitia nyimbo kama Waadventista wa Sabato.
Kwa nini kongamano hili siku ya leo?
Kongamano hili kwa siku ya leo inaweza kuwa na mambo mawili au matatu. Kwanza ilikuwa ni kutukutanisha pamoja. Limetengeneza pia friendship, mahusiano kwa makanisa yanayounda mtaa huu. Lakini pili, kama nilivyotangulia kusema, uimbaji ni ibada. Kwa hiyo tulikuwa pia katika ibada ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Lakini tatu, kongamano la leo linajiandaa kwa kongamano lingine la uimbaji lililo mbele yetu, litakalofanyika katika kanda ya Dodoma pale Dodoma mjini, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati. Kwa hiyo tukio la leo lilikuwa linatuandaa kwa sherehe kubwa zilizo mbele yetu.
Una nini cha kuambia wote walioshiriki katika kongamano la leo hapa Mvumi, Dodoma, Tanzania?
Jambo moja ambalo napenda kuambia waimbaji wote na hata wote waliofika hapa kushuhudia sherehe hizi zikifanyika hapa, ni kwamba kwa kadiri Mungu atakavyokuwa amewapatia nafasi ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, waendelee kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Maana uimbaji ni uwakili.
Shukrani sana, karibu sana Masanja TV.
Asante, asante.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante sana. Lakini pia nimekutana na miongoni mwa majudges waliohusika na tukio la leo. Ni sio jaji tu, ni pastor pia. Naweza kusema ni mstaafu. Pastor, habari za saizi?
Nzuri sana.
Unaitwa Pastor nani?
Naitwa Mchungaji Joshua Samson Malongo.
Shukrani sana. Wewe kama jaji, miongoni mwa majaji walioshiriki siku ya leo katika sherehe hizi za uimbaji ambazo zimefanyika hapa Mvumi, Dodoma, Tanzania, unazungumzia changamoto zipi ulizokutana nazo katika mchakato zima wa sherehe hizi za uimbaji?
Changamoto ambazo nimezikuta, vijana wetu wamezoea nyimbo za kutunga wao wenyewe, za vitabuni imekuwa changamoto sana kwao, na imenisukuma kuhimiza popote pale vijana wetu wajizoeshe nyimbo za vitabuni, maana ni sehemu ya ibada, pamoja na kutunga nyimbo zingine zenye sorofa, wajifunze sorofa zaidi kuliko za kubuni tu na kuweka tuni ambazo hazina ufunguo wala sorofa yake.
Unahisi kwamba ili kongamano la leo litaenda kubadilisha maisha ya waimbaji wengi waliohudhuria siku ya leo, hasa katika swala zima la uimbaji?
Nimeamini kabisa, kwa sababu wataona wanahitaji kwenda kujifunza zaidi, wapate ujuzi wa kutunga nyimbo vizuri na kuimba nyimbo za vitabuni vizuri.
Ubarikiwe sana.
Sisi Waadventista wa Sabato uimbaji wetu ni tofauti na nyimbo za dunia au za kwaya zingine. Sisi nyimbo zetu tunajiandaa kwa wimbo ule mkuu utakaoimba katika Ufunuo 15 fungu la 5, ule wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kwa hiyo tunataka tuimbe kimbingu tukiwa hapa kwanza, alafu hata tutakapokombolewa tunakuwa na zoezi la kutosha.
Asante sana. Una nini cha kuambia walimu wa kwaya hizo zote zilizohudhuria hapa siku ya leo?
Ninawashauri waende kwenye shule za music na semina za music zitakazofanywa katika ngazi ya field hata ya union, popote pale, tusiogope gharama, kwa sababu italeta matunda mazuri ili tuwe na ibada nzuri nyumbani, kwa sababu makanisa yetu yanahitaji kwaya nzuri na nyimbo ni sehemu ya ibada. Na mimi ni mpenzi wa nyimbo, ninaimba wimbo moyoni kila wakati, hata kama nafanya kazi na nafurahi hata kwaya zetu zituwakilishe vizuri.
Asante sana mchungaji, karibu sana Masanja TV.
Wabarikiwe Masanja TV, wabarikiwe sana.
Shukrani sana, shukrani.
Masanja Television, we do gospel.